Kikawaida ndoto kama hizo huwa zina maana kubwa sana, na sijakuelewa bado. Huyu mwanamke ambao umesema alikuja mpaka nyumbani kwako na amekupa maneno ya mafumbo, wewe unamfahamu?
Kaka Lamso, ndo mara yangu ya kwanza namuona, lakini yeye anaonekana ananifahamu na ananifahamu zaidi mpaka chimbuko langu, lakini mimi simfahamu na sijui anataka nini kwangu.
Unanishangaza sana Dula. Unawezaje kusema humfahamu ikiwa amekuja mpaka kwako tena bila kukosea nyumba na amekutajia na jina? Vipi kama ikiwa ni mwanamke wako wa zamani umemsahau jina labda?
Hapana, kumbukumbu zangu zinaniambia sijawahi kuwa na mwanamke wa aina ile, na alinichanganya zaidi kwa kauli yake alioniambia kuwa mimi ni mfupa wa urithi katika gano lao. Nashindwa kuelewa yule ni mwanamke au ni jini, yaani sielewi mpaka sasa.
Hiyo ni hatari sana sasa. Kwa hiyo wewe una mpango gani katika hilo? Maana kuna vitu vya kuchukulia kawaida Dula, lakini sio vitu kama hivyo. Na angalia isije ikawa ni michezo ya kichawi, maana kwao vitu kama hivyo ni kawaida sana. Hakuna haja ya kushtuka Dula. Au unataka kuniambia kwenu hakuna mtu aliyewahi kuwa na mikoba ya kichawi labda? Basi kama yupo, lazima itakuandama mpaka uwe mrithi.
Siku zote mwanamke ukimpa nafasi atakuendesha vile anavyotaka yeye. Mzidole, mimi sijawahi kumpa mwanamke nafasi katika maisha yangu, kwa sababu akili haiwezi kuongozwa na kiumbe dhaifu hata mara moja.
Yeah. Uko sahihi. Na unaweza ukawa unachokisema uko sahihi kabisa. Ila Sengo, hata siku moja usimdharau kiumbe ambacho kinaitwa mwanamke. Kwa sababu mwanamke kama ataamua kuwa adui, basi anakuwa adui ambaye hawezi kuzuilika na kiumbe yoyote ule duniani. Lakini kama ataamua kuwa pia mwema, basi anaweza akawa mtu ambaye ana mifano ya kuigwa na kila mtu akimtazama, basi atavutiwa na yeye. Ila mimi cha kukushauri tu, jaribu kuipoza hasira yako bila kutumia madhara yoyote yani.
Ni kweli unachokisema Mzidole, lakini unajua mwanamke unaweza ukampa nafasi, ukampenda, ukamjali, ukamheshimu, ukafanya kila kitu kama mwanaume, lakini upendo huo huo yeye akatafuta sababu tu ili mradi mgombane. Iko hivyo kwa wanawake. Ila mimi nimekuelewa ndugu yangu, nimekuelewa na nitafuata ushauri wako, usijali. Siku zote nafurahi sana uwepo wako, nafurahi kuwa na rafiki kama wewe. Najivunia kuwa na rafiki mwema.
Hata mimi pia wanajivunia kuwa na rafiki bora kama wewe. Sengo, umekuwa mtu ambaye ukinipa ushauri kila wakati pindi ambapo nilikuwa naingia kwenye njia mbovu au kuwa na mafikirio mabaya, lakini umekuwa ukijitahidi sana kunishauri. Kwa hivyo hata mimi siwezi nikaona kuna wakati unatoka nje ya mstari nikakuacha. Lazima niwe mshauri bora kwako.
Usijali familia yangu, hilo limeisha. Aha, vipi mpango wako kwa sasa?
Kwa sasa sina mpango wowote ule. Sina mpango wowote ule. Japo kuhusu kifo cha mdogo wangu bado ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa. Najitahidi kusahau lakini nashindwa. Ila hamna shida. Lakini kuna jambo ambalo limenitokea usiku wa jana. Kikweli hilo ndo jambo ambalo linaniumiza sana akili yangu. Kuna ndoto mbaya sana niliota jana. Lakini nikitazama ni ndoto ambayo kama ina ujumbe ndani yake. Na sijajua ina maana gani.
Ndoto? Ndoto ya aina gani?
Hebu nigusie gusie kidogo, maana mimi mtaalamu kwenye engo kama hizo za ndoto. Nigusie, naweza nikakutafsiria ilikuwa inamaanisha nini.
Ni ndoto moja ambayo ilikuwa ina maana sana. Niliota. Sasa kwa nini nisimjibu wakati ni mtu ambaye namuamini na anahitaji kunisaidia pia?
Wewe Mzidole, umechanganyikiwa? Unaongea nani sasa?
Hamna. Ulikuwa umezungumzia kuhusu ndoto. Ulisema yani kwamba una uwezo, si ndio?
Mjomba, kiukweli hii hali tokea ukuaji wangu ndo mara yangu ya kwanza kuiona hali kama ile, na sijui kulikuwa kuna maana gani ya mimi kuona kile kitu nilichokiona.
Ni kitu gani hicho ulichokiona mpaka wewe kimekushtua hivyo?
Nilimuona mwanamke ambaye namfahamu, lakini akiwa yupo na mwanaume ambaye sikubahatika kuiona sura yake. Yule mwanamke alikuwa anamkabidhi kibuyu huku akinena maneno, na sijajua kile kibuyu kilikuwa kina siri gani au kwa nini alikuwa anamkabidhi yule mwanaume.
Aha. Sasa hapo nimeanza kupata picha. Huenda kwenu mkawa na tamaduni ama urithi wa kichawi, kwa sababu hicho ni kama kiapo ujue. Na huyo mwanamke ni nani? Kwa maana umesema unamfahamu, ila mimi hujanitajia jina lake bado.
Anajiita Zita Mwanakombo. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza aliyewahi kumtambua mume wangu kabla yangu mimi, ila ameahidi kulipiza kisasi juu yangu mimi, akidai kuwa nimemchukulia mwanaume wake. Ipo hivyo mjomba.
Pole sana, hiyo ni changamoto, na kuwa makini, maana koo zingine huwa zinapenda sana visasi. Kwa unaweza ukajikuta kunaingia kwenye matatizo makubwa sana.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nitakuwa makini kwenye hili.
Vipi kuhusu mume wako? Anaendeleaje kwa sasa? Maana sijamuona kwa muda mrefu sana.
Kiukweli kuhusu mume wangu sijui yupo wapi. Ana siku kama mbili hajarudi nyumbani, na nilipanga leo niende kwa rafiki yake kumuulizia, maana mara ya mwisho alidai kwamba anaenda kazini, lakini mpaka leo sijapata mawasiliano yake na sijui wapi alipo.
Unajua unanishangaza sana. Unawezaje kukaa siku mbili nzima bila kujua mmeo alipo? Na umetulia tu. Wewe unajiona uko sawa katika hilo?
Leo usiku nitakwenda kwenye ardhi ya Tornado ili niweze kwenda kuongeza nguvu zangu, niweze kupambana na Mwasi, kwa maana tukichelewa tunaweza kuipoteza future yetu.
Sawa, lakini kumbuka kwamba kipindi unapokwenda huko inaweza kukuchukua muda sana wewe kurudi. Sasa vipi kama utarudi na ukakuta Mzidole ameshapewa nguvu za kumlinda Mwasi? Tunaweza kuibadilisha hatima kweli?
Hilo lipo ndani ya uwezo wangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Lakini pia usisahau kuwa tuna damu ya mwisho ya Mzee Dimbwimbu. Yeye ndo atakuwa msaada katika himaya yetu.
Mimi nimekuelewa Malikia, lakini pia kuhusu Dula, vipi kama atakataa? Kwa maana Mzidole alimpa maono kuhusu kinachoendelea ndani yake.
Hilo nililiona, wala lisikupe shida, na haiwezi kuwa kama unavyofikiria, kwa maana mwenye asili aache asili yake. Tumpe muda, bado na imani kuwa ni mmoja katika himaya yangu.
Sawa mtukufu Malikia. Na jukumu langu kwa sasa ni lipi?
Endelea kuwa karibu na Mwasi mpaka pale nitakaporudi. Lakini pia kuna kazi kubwa mbili nataka nikuachie. Unatakiwa uzifanye kabla sijafika huko, ili iwe sababu ya mimi kufika kwa urahisi nikiwa na sadaka mkononi, kwa maana lazima kule zitahitajika sadaka.
Ni kazi ipi hiyo malkia wangu?
Zinatakiwa roho mbili za wanamwali wasiokuwa wachafu, kwa maana hiyo ndo sadaka pekee ninaweza kuitoa nitakapofika Tornado. Unatakiwa kuifanya hiyo kazi kabla ya siku mbili niwe nimezipata sadaka hizo.
Zita, unatambua unapoelekea au unahitaji msaada ili uweze kufika unapokwenda?
Hapana, sihitaji msaada wowote ule. Wewe ni nani? Alafu una mamlaka gani ya kuniuliza mimi maswali kama hayo ikiwa utambui mimi ni nani?
Ninakufahamu vyema, natamani nikakuuliza unahitaji msaada. Kwa unavyoonekana uwezo wako ni mdogo kuliko unavyojiamini. Unaitwa Zita Mwanakombo, ni malkia katika himaya ya kichawi. Kusudi ya safari yako unaelekea Tornado ili kuongeza nguvu ili uweze kutimiza kazi ambazo ziliwashinda wakubwa zenu karne zilizopita.
Umeyajuaje yote haya? Na wewe ni nani?
Naitwa Silfan, ni mtoto wa mwisho katika himaya ya Shems.
Silfan, samahani, unaweza kunisaidia kufika kwenye ardhi ya Tornado? Kwa maana hazina ambayo nilikuwa nakuja nayo nimeiacha, ili kusudi nipate sadaka ambayo nitatoa kama shukrani baada ya mafunzo, na siwezi kufika bila hazina hiyo.
Mwanzo ulinijibu kuwa uhitaji msaada wowote ule, basi na mimi sitoweza kukusaidia, maana inasaidia wale wenye uhitaji, ila huko unapohitaji kwenda sio, pita kulia kwako.
Wewe ndio ulikuwa ukiliita jina langu siku zote.
Ndiyo, ni mimi, na nilikuita toka siku ya kwanza ulipozaliwa.
Na ni kwa nini ulikuwa ukifanya hivyo? Alafu mbona unaonekana ni mtoto sana? Hauoni hatari kukaa peke yako porini?
Mimi ndo nililiita jina lako, na nilifanya hivyo miaka yote mpaka unakuwa, na nilijua tu kuna siku utakuja hapa.
Yaani wewe uliita jina langu tokea nazaliwa, ikiwa hata miaka 5 tu bado hujafikisha. Hii inawezekanaje?
Mimi sio mtoto kama ulivyokuwa ukizani, na nipo hapa kwa miaka mingi sana nikikusubiri, na hata hiyo nguvu ulionayo mimi ndo nilikupatia kipindi ukiwa mdogo ili ikulinde, na sasa ni wakati wako wa kupewa majukumu.
Ni majukumu gani hayo? Na kwa nini niwe mimi?
Mzidole, wewe ni nyota ya ukombozi wa ulimwengu, kwa maana ipo damu iliyozaliwa kwa ajili ya kutolewa sadaka ili ulimwengu wa giza upate kuishi milele na kuutawala ulimwengu.
Sasa nawezaje kuwa nyota ya ukombozi mtu mdogo kama mimi? Na ikiwa umesema kwamba nguvu zangu mimi ulinipa wewe kwa ajili ya kujilinda tu, na ni nani huyo ambaye natakiwa kumlinda?
Mzidole wa Zidole, wewe ni mteule na asili yako ilianzia hapa. Mzidole ni cheo kikubwa sana na hupewa mtu mmoja kila baada ya miaka 70. Wapo wazidole wengi sana, lakini utawala wako utakuwa kipekee sana na utakaoleta mabadiliko. Hazina yako iko hapa. Je, upo tayari kupokea majukumu yako?
Ndiyo, nipo tayari.
Urahure winginge Imana yakumpaye ichompa tugahuru tugahuruhure dufuka wima wisangi usangi nimana urakatavora vose ngaise nganabana ungari patuchaube ungandikumaye Ontomba zijagaze zenomba huwa zanube zetukaoze zemba zatuvile zenga za itambe zova zavukine zalova zizamazoe zena zitambae.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Malkia ameenda katika ardhi ya Tornado ikiwa anajua kabisa majukumu aliyokuwepo mbele yetu, na unajua kabisa kuwa itachukua muda sana yeye kurudi, au pengine asirudi kabisa.
Hata mimi nilimuuliza, lakini alidai kuwa hilo ni swala dogo sana kwake na aliahidi kwamba angeweza kurudi salama. Sasa ni vipi wewe unasema anaweza asirudi kabisa?
Kwa ninavyojua mimi ardhi ya Tornado ni ngumu sana kurudi ikiwa hujaweka mazingira sahihi ya sadaka unaenda nayo. Lakini pia kama hujakuwa mteule ni ngumu kutoka ukiwa hai.
Mimi namwamini Mwanakombo kwa sababu yeye ni mteule kati ya wateule, na inavyosemekana kipindi yeye anazaliwa nyota ya ishara ya sunubi ilionekana. Hii ni ishara tosha kwamba yeye ni mtu mwenye nguvu. Mimi nina imani naye, lakini pia kuna majukumu ameniachia niyatekeleze.
Jukumu gani hilo?
Ameomba nitafute sadaka za wanamwali wawili kisha nizitume baada ya kupata sadaka hizo.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa hiyo tunaanzia wapi kulitimiza hili jukumu la Mwanakombo?